Tangu kusema huu ni mkutano mkuu maalum wa kumchagua mwenyekiti wa CCM wa mkoa baada ya mwenyekiti aliyekuwepo kupata heshima ya kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro.
Meza kuu, ndugu wajumbe wa mkutano huu maalum wa mkoa wa Arusha, wagombea, mbele yetu tunayo kazi moja ya kuingia kwenye zoezi la uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Lakini viongozi kwa ujumla wenu, kabla hatujaanza, na sasa ndio tunaenda moja kwa moja mpaka tunamaliza hii ngoma, mimi nilipenda niseme maneno machache. Moja, niungane kwa 100% na viongozi wetu wa dini. Wamesema maneno mazuri sana, yamenipa faraja. Dakika mbili mbili tu mnasalimia hawa watu na kuomba kura, alafu tunakwenda moja kwa moja. Pigeni kura kwa haki, kwa uaminifu. Kwa hapo ndo uaminifu unapoanza. Ukipitiliza tu unaelewa kabisa kwamba ndio ngoma inaondoka hivyo. Kusalimia si maneno mengi, maneno machache tu. Unasalimia, unaomba kura, unarudi kuketi kwa unyenyekevu. Alafu mimi naendelea na zoezi la kusimamia uchaguzi. Karibu. Karibu, karibu, karibu.
CCM oye! CCM oye! Arusha ng'ara! Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkutano huu maalum, mkuu wa mkoa wa Arusha, meza kuu, Mheshimiwa ndugu yangu Polepole, waheshimiwa viongozi wote mliopo katika ukumbi huu, bila kuwasahau viongozi wetu wa dini. Mimi niliyesimama hapa naitwa Zelote Steven Zelote. Mimi natoka katika kijiji cha Olosimo, kata ya Oloirien. Shule nimesoma hapa Arusha, shule ya Mringa na Boishu, na hatimaye nilipelekwa kwenye mafunzo maalum katika chuo cha polisi Moshi. Nimelitumikia jeshi la polisi. Nimefanya kazi katika command mbalimbali za uongozi katika mikoa mbalimbali na vikosi mbalimbali. Katika kazi nilizokuwa nafanya, hata siku moja haikuepuka kufanya kazi ya chama. Mimi ni mwanachama wa chama cha TANU, hatimaye nimekuwa mwanachama wa CCM. Katika utendaji wangu nimekuwa mwadilifu, mwaminifu, mzalendo. Na uaminifu na uzalendo wangu na uaminifu ni CCM. Katika ngazi zingine nimekuwa mkuu wa wilaya, nimekuwa mkuu wa mkoa, na kwa maana hiyo nimekuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa mkoa, na hivyo shughuli za chama nazielewa na zitambua. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuomba kura, kwa ajili ya kuweka mkoa wa Arusha katika barabara ya yale yote yaliyotamkwa hapa. Nitakuwa mstari wa mbele kufuta makundi.
Makofi hayaruhusiwi.
Nitakuwa mstari wa mbele kushughulikia kero mbalimbali za wananchi Wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Arusha, wawe ni wakulima, wawe ni wafugaji, wawe ni wavuvi, wafanyabiashara na kadhalika na kadhalika. Nitajitahidi kuunganisha chama na serikali, ugomvi badala ya kufanya kazi ya chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo machache naomba niombe tafadhalini sana, nipeni kura. Nitatumia uadilifu wangu ule wote na uzoefu wote nilio nao kuweka mkoa wa Arusha katika hiyo namba ya kwanza ya kuwa mkoa wa mfano. Asanteni sana.
Makofi hayaruhusiwi. Jamani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kunisimamisha hapa kuweza kuomba kura kufuatia imani kubwa niliyopewa na chama changu cha kupitishwa katika ugombea wa tatu kugombea nafasi hii ya mwenyekiti wa CCM mkoa. Waheshimiwa wajumbe, kwa unyenyekevu mkubwa nimesimama mbele yenu kuomba imani yenu, kuomba ridhaa yenu niweze kuiongoza mkoa wetu kwa nafasi hii ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Mimi nina uzoefu wa kutosha katika siasa. Nimekuwa mbunge kwa miaka 10 katika vipindi viwili. Nimefanya kazi ndani ya watu nikiwa mbunge katika wilaya zote, Ngorongoro, Karatu, Arumeru, Arusha na hata katika maeneo ambayo tayari yalikuwa sio sehemu ya Arusha ambayo sasa hivi yamekuwa sehemu ya Manyara. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi, siasa inahitaji uvumilivu. Siasa inahitaji subra, hekima na mtu ambaye yuko tayari kusimamia na kuongoza wenzake kwa kushikamana na wenzake katika kuliokoa taifa hili. Kwa hivyo basi, kwa nafasi hii ya mwenyekiti, nikizingatia kwamba nimekuwa kiongozi, nimekuwa mwanadiplomasia, nimekuwa balozi wa Tanzania kwa nchi ya Kenya na Japan. Nimepata imani kubwa na heshima ya kuwa waziri katika wizara mbalimbali. Nina uzoefu hata wa kuwa mnadhimu wa bunge. Nimekuwa chief whip kwa maana kwamba nimekuwa nasimamia nidhamu ya wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Basi kwa maana hiyo, kwa nafasi zote nilizopitia, kwa uzoefu huo nilionao, ninaomba kwa heshima na taadhima mnikubalie niweze nikawasimamia na kuwa pamoja nanyi katika kuisimamia serikali katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM hoi! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunikutanisha na nyinyi siku ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bakari Raibu Msangi, ni kijana wa Chama cha Mapinduzi ambaye nimelelewa ndani ya chama hiki. Katika chama chetu nimeshika nafasi mbalimbali kama kijana. Nimekuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana Mkoa wa Arusha, ambaye najua mkoa mzima wa Arusha nimezunguka nikiwa mjumbe wa Baraza Kuu. Nimekuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Mkoa wa Arusha. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya siasa halmashauri kuu ya wilaya yetu. Niligombea udiwani 2015 katika uchaguzi uliopita. Kwa na experience kubwa ndani ya chama chetu. Nia na madhumuni yangu ya kugombea nafasi hii kama kijana, kwanza kabisa nilivutiwa na utendaji mkuu unaofanywa na mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa John Joseph Magufuli. Lakini pili, kama kijana nina haki kubwa ya kuhakikisha kwamba napata nafasi ya kugombea katika chama chetu, kwa sababu ni jambo la msingi la mwanachama kuchaguliwa na kuchagua na kuchaguliwa. Hivyo ninawaahidi wana Arusha, kama mgombea, kama kijana, nitafanya kazi katika chama chetu na nitaenzi yale yote yaliyoacha mwenyekiti aliyopita, kwa sababu siwezi kusema kwamba Nitaendelea kwenda na spidi kuacha viongozi ambao walioachwa na mwenyekiti? Hapana. Tutashirikiana pale mwenyekiti alipokuwa ameacha, ili na mimi nisonge mbele kuhakikisha kwamba chama chetu kinakwenda mbele. Lakini nitakuwa kijana mwenye chachu ya kuhakikisha kwamba chama na serikali vinafanya kazi kwa pamoja, kuondoa makundi, kufikia wanachama wote walioko chini. Maana hata Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba kwa hakika 1977 Mwalimu Nyerere alisema tuna vijana ndani ya chama ambao ni chachu kubwa ya maendeleo, ambao waliwataja kwa majina akasema Njolai, JK, Mheshimiwa Kinana, Sefu Atibu, nendeni mkakijenge chama kwa sababu ni vijana tunawaamini. Na mimi leo nimesimama mbele yenu kama kijana, naombeni kura. Niligombea uenezi, halmashauri kuu nilirudisha kamati kuu mwezi wa 7, kura zangu hazikutosha, na kamati kuu imenirudisha tena katika nafasi hii kwamba inaniamini na wanaarusha, naombeni mniamini. Naombeni mpe kura zenu za ndio kuhakikisha kwamba tunakwenda kukijenga chama na kuisha serikali ya Chama cha Mapinduzi kinashika serikali katika uchaguzi wa 2020. Asanteni sana. Mimi kama kijana sina kundi lililonileta, nimekuja mwenyewe na nimeletwa na Mungu, niko na Mungu na naombeni nipeni kura za huruma. CCM safi. Asanteni sana.
Ng'ara CCM ng'ara. Ng'ara CCM ng'ara. Wengine mlikuwa mnauliza majina. Sasa nataka mtarudia tena jina lako vizuri hivi. Alafu tunaanza zoezi. Mlivyokuja alafu mtarudi.
CCM oye! Jina langu nimesema naitwa Zelote Steven Zelote.
CCM oye! Kwa jina naitwa Balozi Batilda Salha Buriani. Kwa heshima na taadhima naomba kura zenu zote. Asante.
CCM oye! Kwa majina naitwa Bakari Raibu Msangi. Kwenye karatasi ya kura nina ngapi Mheshimiwa Polepole ili watu wajue mapema?
Mnaweza mkote mkaketi. Ng'ara CCM ng'ara. Katibu, tunaanza zoezi. Tunakwenda kiwilaya. Lakini nadhani tuanze na wilaya, tutamaliza na viongozi. Tutaanza kupiga kura na wilaya ya Ngorongoro. Utaratibu: mwenyekiti wa wilaya anakaa mbele. Mwenyekiti wa wilaya anakaa mbele. Katibu wa chama wa wilaya anakaa mwisho. Wilaya ya Ngorongoro ina wajumbe 148. Makatibu, nataka uniwekee watu hapa, tutakuwa tunahesabu watu. Hii idadi ambayo ndio tumejiridhisha ya watu walikopo ukumbini ndio hao watakaopiga kura. Ngorongoro 148. Nataka vijana hapa makini kabisa wa Green Guard, vijana wa itifaki wa chama. Mwenyekiti akisha kwenda, mwenyekiti ni moja hiyo, mbili hiyo, tatu hiyo, hivyo. Bahasha yao ya kura iko wapi? Iko wapi? Kila kitu tunafanya wazi wazi hapa. Mpige makofi. Hatupigi makofi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.